Kipa wa dalali kama mtuma ameiva, Simba anashinda.
Mfata mzee wetu Mzee Chembele baada ya ukimya mwingi sana. Hii ni kutokana na hali yake ya kiafya ilikuwa sio nzuri, alikuwa akisumbuliwa na hali ya pressure na kukawa na ukimya, lakini wadau wengi wamekuwa wakinitumia message, kwa nini mzee Chembele huji kuzungumza naye, hatumsikii, kinachotokea nini? Ni hali yake ya kiafya. Mzee, pole sana kwanza.
Asante sana.
Unaendeleaje kwa sasa?
Bado sijawa vizuri.
Ndio,
Sijawa vizuri kwa sababu naumwa pingili na pressure.
ndio, ndio,
Inanisumbua sana. Nahitaji hata wewe mwandishi nisaidie msaada wako, na wengine wanaonisikia kama wapo wanihurumie kutokana na hali yangu.
ndio,
So naumwa mimi mtu mzima.
ndio,
Nimeenda Temeke hapa nikapewa gharama 220,000 kutokana na umri wangu ulivyo. Lakini wenyewe nisema sio milioni ngapi, ile pesa nyingi kama nilikuwa kijana, lakini mimi mzee nikaambiwa 220,000.
ndio.
Kwa umri wangu huu sitembei kokote, nalishwa kwa mitihani. Kwa hiyo yeyote ambaye ataona kwamba ipo haja kunisaidia nitashukuru.
Bana, kwa yoyote mdau ambao unatusikiliza na mmekuwa ukipenda kazi ya mzee Chembele, basi unaweza ukafanya chochote kwa ajili ya mzee wetu huyu ili tuendelee kuweza kuzungumza naye na wewe uendelee kufurahia kile ambacho anachokitoa. Lakini mzee wangu, pia kuna namba ambayo tutapitisha hapo kwa wewe utakaojisikia utauiwa kwamba kufanya chochote kwa ajili ya mzee Chembele, basi tutakuwekea namba yake ya simu, unaweza ukafanya chochote hata kwa kumjulia hali na kumpigia simu na kuzungumza naye. Lakini ningependa mzee Chembele, watu wajue kwamba unashughulika na nini hasa hasa katika harakati zako za matibabu.
Nashughulika na mambo ya kawaida tu ya kibinadamu, kama vile mtu anaumwa ugonjwa ninayeweza naweza kumsaidia kutoa tiba na mengine kadhalika.
Ndio. Ndio.
Labda mtu kwa bahati mbaya uzazi umesimama kwa sababu vimelea uzazi, maana uzazi unaambiwa kuna viini maalum, ima vikiwa vinaharibika basi uwezo wa kuviandaa viwe salama upo. Labda mtu kadhulumiwa, basi tunampa haki yake, lakini awe amedhulumiwa kweli. Sababu mimi ninaporuhusu mdhulumu afanye kazi kwenye haki, nikikosea hata mimi mwenyewe na nazungumza hapa naweza kadhulumi, naweza nikadhurika. Kwa hiyo mtumwa ni kitu ambacho cha sheria tu. Kama haki yako ipo lazima upewe. Kama mtu anakudhulumu hawezi kudhulumu tena.
Ndio.
Ndio vitu vyangu kama hivyo. Mtu labda mkewe kwa bahati mbaya kazaa naye watoto wawili watatu wakatengana, mmoja akitaka kurudia basi mimi nitamsaidia.
Labda kwa mtu ambaye
Lakini awe na watoto.
kwa mwanandoa ambaye anatoka nje unataka uzuie inakuwaje? Kwa wanandoa sasa ambao kuna mmoja kidogo anaenda mlango wa nje anachipuka manake.
Haya mambo yote Kiswahili unajua, mambo ya kibinadamu hayo. Mambo ya kibinadamu huwezi kuyapinga, yanafanyika wakati wote.
Ndio.
Lakini mwenye kuhitaji busara basi asaidiwa.
Ndio.
Mabaya mtu hakosi kuyafanya, lakini kama panahitajika busara, kama unavyozungumza, busara sio sheria.
Ni busara sheria.
Maandamano ya kutengeneza sheria anaweza kasaidiwa.
Ndio, ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kama hivyo.
Sasa mzee Chembele, tunataka tuende moja kwa moja tarehe 17 Mei, Simba yuko Morocco kuianzisha fainali ya kwanza na RS Berkane. Tuko kwako sasa, tunataka tuzungumze kwa wewe sasa mechi hiyo, wewe ambayo ni fainali ya kwanza ya Simba Sport Club na RS Berkane, unaizungumziaje?
Hii mechi haihitaji kusema utoto. Na mimi siwezi kusema chochote leo, lakini mechi hii ni mechi kubwa.
Ndio.
Ya watu wa Morocco wale, Morocco na Tanzania wote mabingwa hao.
Ya Morocco.
Morocco naye wanajua mpira na Watanzania wanajua mpira, mpaka hapa tupofikia kila mmoja anajiamini kiasi chake.
Ndio.
Lakini kutabiri kwamba naye atakuwa anashinda kwa leo ni mapema mno.
Ndio.
Lakini jinsi ninavyoona inawezekana kwamba Watanzania wanaweza wakafanikiwa pengine, nasema hivyo. Lakini siku ikifika bado kama siku tatu nne, niulizeni, nitakwambia nani anashinda.
Ndio.
Kwa leo niacheni kwanza, lakini mechi kubwa. Hii mechi inaangaliwa Afrika nzima.
Ndio.
Wanaipenda Afrika nzima, na Watanzania wanaipenda, na wa Morocco pia wanaipenda. Kwa kila mmoja anaipenda hii mechi na anapenda ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo haupaswi mtu kuongea kwa nafsi zako, hapana, mpaka mimi mlamu nipate unipe majibu.
Ndio.
Kikinipa majibu kiza kinakwendaje, naweza nikajibu, lakini kwa leo Siwezi kusema lolote. Ni mechi moja kubwa sana, ni mzuri.
Matarajio ya Watanzania na wanasimba ni kuiona Simba kuanza kupata matokeo mazuri sana ugenini. Na hii ndo matarajio ambayo wanatarajia. Lakini wewe kama mzee wetu ambao umekuwa ukiangalia, ukitupa dira ya mechi nzima kabla ya matokeo, je, unatuambiaje na yani unataka sisi wana Simba sasa tunataka tusikie mzee.
Sasa kama kuna ushauri huo wakihitaji wana Simba, na kama unataka kuhitaji shule yako ya mechi ya mwisho hii ya fainali, basi tusaidiane, wanione, tutumie Mturuma, tutumie Mlamo kwa pamoja, tunaweza tukashinda, lakini tusaidiane.
Ndio. Ndio. Lakini mzee, unaona kama unatutia mashaka, tunaweza tukashinda.
Kwa mimi na nguvu ndogo.
Je, manake unaona kabisa matumaini ya kushinda hatuna?
Kwa sababu mimi mtuma wangu naweza nikwambia kitu. Neno Mturuma ni uzito wa jambo.
Ndio.
Lakini na wao pia kule wana mambo yao sisi kujua. Mimi mzito wangu ninaweza nikasema nahitaji msaada.
Ndio.
Nikipata msaada kuendesha mtuma wangu Simba wanashinda ambao wanayataka.
Du.
Tunaelewa?
Kumbe.
Lakini kusaidiana, mimi inawezekana nikawa sina uwezo wa kuforce jambo hili kutokana na uchumi mdogo.
Ndio.
Natumia uchumi mdogo unaweza kuwasaidia wao, lakini kama uchumi napewa nguvu, mzee fanya kazi ya Mturuma, basi tunasaidiana kazi.
Tunasaidiana. Kwa hiyo wito wako ni kwa wana Simba wakutie nguvu, wakupe nguvu ili uweze kufanya jambo kwa ukubwa.
Inataka watu kuamini. Sijawafanyia kazi yao simpata moja.
Ndio.
Ni vigumu kuniamini haya ninayozungumza. Wakitaka kuniamini sawa, wasipotaka jambo la kawaida. Hii jambo ni kwa bahati. Wakibahatika wakasema tukamuone huyu bwana. Lakini wasije wengi. Kama kuna mimi mtu mmoja, waje watatu tu mwisho wao. Sababu mimi mtuma wangu ni miti mitatu. Wasije wane wanarudi, wakija watano wanarudi. Ama aje mmoja wawili, mwisho watatu. Wakija tutazungumza, wakinipa nguvu, tuna asilimia kubwa
Za kushinda.
na kushinda.
Lakini kwa sasa hivi hatuna asilimia kubwa kwa sasa hivi.
Kwamba
Hatuna asilimia kubwa za kushinda.
mimi nasema hivyo, mimi kama mimi nitatumia nguvu zangu za ziada sababu napenda timu yangu.
Lakini kwa sasa hivi bado hujatumia nguvu zako, bado naangalia upewe nguvu. Kwa sasa hivi tunazungumzia kwa sasa hivi, je, maanake hatuna nguvu kubwa kushinda.
Bado. Sasa hivi mimi bado kama siku 3, 4, 5 hivi, hapo ndipo mimi natumia kuforce. Lakini kama unavyojua nguo kama haijafuliwa haitakati. Nafua maji matupu. Kutoka nguo itakate tia sabuni.
Ndio.
Wao Simba wakinihitaji basi niletee sabuni. Tutafua hii Mturuma tufanye kazi. Tumeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mimi naweza kafua nguo bila sabuni. Haitakati sana.
Ndio.
Lakini ukinipa sabuni itatakata. Na mimi itanipa nguvu. Unaelewa?
Ndio.
Sisemi hivi kwa unajua mimi sio tapeli. Ningetaka utapeli, ningetapeli muda mrefu kwa watu wengi. Sitaki utapeli. Mimi nafanya zangu kimya kimya. Yanga nacheza kimataifa natumia nguvu zangu. Simba natumia nguvu zangu. Yanga walipata Afrika Mashariki, shirikisho walipata. Wakanyimwa na marefu. Unaelewa?
Lakini hapo hapo samani mzee wangu, nimekumbuka jambo. Kuna comment ambayo nilipata huko mtandaoni. Niliambiwa kwa nini umesema kwamba umekuwa ukitumia Mturuma kwa sababu ya kupata matokeo mazuri na kuangalia namna mechi inavyokwenda, lakini wakaniuliza kwa nini timu yetu ya taifa haisongi mbele. Je, unakuwa haupo au inakuwaje? Waliniuliza swali hilo. Hebu nataka
Unajua Mturuma ni kitu kizito sana. Hata kukutajia jina mimi Mturuma kukuridhisha tu wewe. Lakini Mturuma nikikuonyesha uwezi kukaa, utakimbia.
Ndio. Sasa kwa timu yetu ya taifa sasa. Kwa tuachane Simba na Yanga, kwa timu ya taifa.
Timu ya taifa inacheza lini?
Yani kwa nini Mturuma utumiki? Yaani kwa nini Mturuma wako hautumiki kwenye timu ya taifa? Timu yetu ya taifa imekuwa haina matokeo mazuri.
Timu ya taifa ndio kwa sababu gani? Ile timu mimi sina vile ninavyoielewa.
Ndio.
Kwa sababu mapenzi yangu mimi timu za timu ndogo ndogo hizi, timu za Simba na Yanga hizi. Hizi ndio, lakini timu ya serikali ile. Mimi serikali sio kuisaidia, serikali nisaidie mimi. Lakini Yanga naweza kaisaidia, Simba naweza kaisaidia kama mimi. Lakini timu ya taifa ni timu ya serikali.
Ndio.
Siwezi kutumia nguvu zangu kwa timu ya serikali. Wakitaka wanione tu.
Ndio.
Lakini Yanga wanisaidie, nitawasaidia, wasinisaidie mimi nitawasaidia.
Ndio.
Yaani wanipe hela, wasinipe hela mimi nawasaidia.
Ndio.
Na Simba hivyo hivyo wanipa, mimi nitawasaidia.
Ndio.
Na hii nakwambia sitawaacha Simba peke yao.
Ile isipokuwa kama wao wakitaka kunisaidia mimi kuongeza nguvu, basi watoe tukanunue sabuni tutengeneze mtuluma. Kama wakihitaji nitawasaidia sana Simba. Naelewa eh? Na lazima utashinda.
Ndio.
Tukisaidiana mimi na wao tutashinda, kwa sababu mechi ni ngumu na ni kubwa sana. Inatakiwa mtuma uwe sawa sawa, mzito.
Mzito.
Hasa kwa sababu hawajui mtuluma, wanashangaa mtuluma nini. Waje waonyeshe tu na watapata imani.
Ndio.
Unaelewa? Lakini nguvu za peke yangu nina mashaka, pengine ikawa ndogo. Unaona? Lakini kama nitapata nguvu za kuongeza mtuma nikapata mkubwa kabisa, basi sina mashaka. Sina mashaka.
Uhakika wa kombe kubakisha Tanzania upo.
Sina mashaka. Sina mashaka.
Ndio.
Sina mashaka. Unajua watabiri wachambuzi wa michezo wanatumia taaluma za wachezaji. Mimi situmii taaluma za wachezaji. Hata akicheza dalali, acheza Juma Salum. Yaani leo Simba wale wamwache si nani naye wamwache. Awa kipa wa dalali kama mtuma miiva, Simba anashinda.
Ndio.
Sio mpaka awe Kamara na kipa wa dalali yule dalali. Usema ndo kashinda. Lakini mtu mje ukomae kweli kweli mtuluma upate nguvu. Ukipata nguvu mtuluma kazi ndogo sana.
Okay. Kwa umetuambia kwa sasa hivi tukuache, uweze ukazungumzia na bado
Waniache kwanza kama siku 5 hivi kabla ya mechi, basi tuje kuongea. Hata wewe ukija kuniuliza nitakwambia.
Ndio. Yaani utaniambia kwamba yani mechi hiyo ya tarehe 17 ina ugumu kiasi gani?
Nitakwambia tunashinda vipi, tunafungwa vipi, nitakwambia tu kama tunashinda namna gani. Na kushinda tutetee sana kushinda kwa sababu tusishindwe. Tutafute hata kwa kusaidiana. Mimi nashukuru kwamba Simba wangeamini kunitafuta, pengine tungepata faida. Lakini binadamu wana tabia kuwa na mimi labda nina shida na wao. Hapana, mimi nina shida na ushindi tu.